Story ya mwisho nafikiri tungegusia kidogo kuhusiana na video ya Ciara ya Low ambayo yuko na Diamond Platinumz.
See, oh Lord of mercy, when your booty bounce makes the
Kwa sababu video imetoka weekend na hatujaigusia popote. Kwanza, nilizungumza mwanzo nikasema faida ya kufanya kazi na mtu kama Ciara. Nilizungumza kwenye ukubwa, fanbase, global recognition, heshima alionayo duniani, umaarufu wake uliopo duniani, namba zinazozitengeneza duniani, fan base alionayo, maana yake direct mnufaika mkuu ni Diamond Platinumz. Anayenufaika zaidi bigi kwenye hili issue, kwenye hii collab. Kwa sababu Ciara ni msanii ambaye amemzidi Diamond katika kila engo, kila kitu, maarufu, pata numbers, net worth, katika kila kitu. So maana yake ni kwamba nilizungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba mfaidika na mnufaika mkuu ni Diamond. Nikasema kuna watu walikuwa wanalalamika, kwa nini unafanya kazi na msanii ambaye kapotea? Nikamwambia faida ambazo zinapatikana kufanya kazi na huyu msanii. Msanii ambaye ana uwezo wa kupata monthly listener milioni 15. Milioni 15 mpaka 20. Halafu wewe unapata monthly listener milioni 1.2.5. Hilo ni tatizo. Maana yake ni kwamba anayenufaika zaidi ni wewe ambao unapata milioni 1.5. Yaani msanii ambaye subscriber wake ni milioni 4 tu milioni 5, lakini ana uwezo wa kupata viewers milioni 500 kwenye umbo moja. Mnufaika yake ni mkubwa. Hata ukienda kwenye Instagram yake nikasema followers wake ni karibia milioni 40. Ambao Diamond unajua karibia anatafuta milioni 20 nafikiri, milioni 10 na kitu. Huoni kwamba kuna tofauti mkubwa pale? Ciara ambaye ana matuzo makubwa duniani, kafanya kazi na wasanii wakubwa duniani. Leo hii anafanya kazi na Diamond. Nani ananufaika pale? Kwa maana yake ni kwamba katika hii collab anayenufaika zaidi ni Diamond. Na nikasema kwa miaka mikadhaa jina la Diamond ni kubwa sana Afrika na duniani, hasa Ulaya, Asia, wapi. Sehemu ambayo ni kitovu cha biashara ni Marekani, na ni sehemu ambayo Diamond hakuwa na jina kubwa. Ili uweze kuendelea kukuza fanbase kule, upate mashabiki wengi, lazima ujaribu kujiengage na watu wanaofanya vizuri katika hiyo sehemu. Mfano kina Jason, mfano hawa akina Trey Songz, akina Fabulous, akina Ciara ambao wanafanya nao collab. Maana yake ni kwamba kwa dunia ya sasa hivi ya utandawazi, vitu vilivyo. Na mfano nimeangalia hii video yao, one of the video kali, video iko classic, video iko on point. Too corporate. Haina mambo mengi. The way Diamond alivyovaa husika kwenye video, man, big shout out sana my brother. Hongera sana. Na sisi tunategemea kufika level hii tuwe na watu wengi. Na hili mimi nalizungumza mara nyingi sana. Lazima tufike level kama kweli tunataka kujirate kule, tuwe na watu kama watano sita ambao wana uwezo wa kukutana na kina Ciara wakafanya kazi kama Diamond Platinumz. Hiyo ni lazima. Hapo ndo tunaona ukuaji wa game yetu ya Bongo Flava. Lakini msanii mmoja, manake msanii yeye ndio kakua, ila game haijakuwa. Ukuaji wa game tunaona kwa kuongezeka idadi kubwa ya wasanii kufanya vizuri. Ukuaji wa game hatuwezi kuona kwa mtu mmoja kufanya vizuri. Mimi mtu atanitajia Rayvanny. Rayvanny ngoma ya Tetema na miaka karibia 5, lakini anadilia ngoma moja. Progress msanii kuwa mkubwa ni kwamba kila project atakayotoa inaonyesha challenge, lakini katika project zake ngapi ambazo zina uwezo wa kureach level ambayo Tetema imefika? So tayari hapo kuna tatizo, kwa sababu hakuna project ambazo wanazitoa zinaenda kule. Ndio maana nikasema ukija kwenye game ya Bongo Flava, msanii mmoja ndio anazidi kuwa mkubwa, lakini game nzima haikuzi wasanii. Ndio maana sisi kila kitu tunamtupia lawama mshikaji, hujashika mtu mkono, hujamsaidia. Hatujuagi changamoto unazopitia. Si hatujui anapitia changamoto gani, anatumia gharama gani, anatumia mabilioni gani. Hivyo sisi ashika mtu mkono, na ndio wakati tunamlaumu kweli. Ila niamini mimi, kwa level ambayo amefika, itatuchukua miaka mingi sana kuja kupata mtu ambaye at least atafika step zake hata kidogo. Bado tuna safari ndefu. Yaani hatuna hata DJ ambaye ana uwezo wa kutoka hapa leo anaenda kufanya kazi Ulaya, aweke makazi huko na yeye, hata kama DJ wa club tu, bado hata mtangazaji, kwamba tuna mtu wa media. Kwa mfano kuna mshikaji anaitwa nani, nimemsahau jina, anamfanyaga Diamond sana interview akaenda London. Jamaa kutoka Nigeria. Ukienda Marekani wa Nigeria kibao wako kwenye media. Sisi Tatizo si nini hapo? Elimu, nataka uniambie mimi labda elimu. Wala watu wana elimu sana. So maana yake mifumo yetu bado ya ovyo sana. Ndio maana sisi leo tunaweza tukawa tunajivunia, tunajisifia mtu mmoja tu ambaye yeye ameamua kupambana na njia zake kafika pale alipofika. Lakini mfumo hauwezi kukuza mtu mwingine afike level hizo. Hatuna mfumo ambao unaweza kukuza mtu afike level za Diamond. Haupo. Yaani mpaka ije tokee manusura ya Mwenyezi Mungu tu pa pa pa. Katokea mtu mmoja. Hii yule anafika level hizo. Hatuna mifumo ya mimi nataka kujua shida ni nini? Kwa sababu ukiniambia wanaimba Kiswahili, kwani yule Diamond anaimba Kiingereza? Anyway, big shout out sana my brother. Mmetendea haki video ya leo kiukweli. Mimi nilizungumza nikasema audio ni ya kawaida, sio level ya CIARA, sio level ya Diamond ingetakuwa itikise. Audio ya kawaida ni kali, lakini ya kawaida nzuri, lakini sio level zao. Video imekuja, wamefanyia vizuri kabisa, video imefanyia haki, video imekuwa kali, classic, too corporate, inavutia hata kuitazama, haichoshi kuitazama kwa sababu ni wasanii wakubwa wamekutana pale, the way wanavyocheza Diamond na CIARA, wanavyo move, wanavyofanya nini, video imekaa vizuri kiukweli. Big shout out sana kwa Diamond, umeonyesha ukuaji, haujaonyesha kwamba wewe ni mdogo labda mbele ya CIARA. Yaani umeonyesha wewe ni mkubwa pia mbele ya CIARA. Yaani kwamba unaweza kufanya kitu hata watu duniani wakakaa. Mimi nimeangalia baadhi ya challenge wanazifanya, reaction huko mitandaoni. Watu wamevutiwa sana na verse ya Diamond, which is mimi nilisema ingekuwa ni vizuri sana Diamond atuimbie kwa lugha yetu. Nilisema mimi. Lakini anyway, kila kitu kina faida na hasara zake. Siwezi kulaumu sana. Nilitoa maoni yangu na sijasema Diamond kakosea. Si mkanoti wewe ulisema, mimi sijasema kakosea. Bali mimi nimetoa opinion, maoni yangu nilisema ingekuwa hivi ingekuwa vizuri. Sio kwamba amekosea, hajakosea, ila yale ni maoni yangu. Nasema ingekuwa hivi ingekuwa vizuri. Nimependa watu wamevutiwa sana na verse ya Diamond Platinumz. Ukiangalia reactions za mitandaoni TikTok wapi, watu wamevutiwa sana na verse ya Diamond, the way Diamond anavyocheza na CIARA, move zake na nini, alivyo dress classic kabisa, watu wamevutiwa na mimi nimeipenda hiyo video kikweli ya leo ya Diamond na CIARA. Nimeangalia pia challenge zake CIARA anazofanya. Wow, inavutia na so big shout out sana kwa my brother Diamond Platinumz. Tuna safari ndefu, labda siku Diamond atakaa atatuambia njia ni nini ya kupata mtu. Yaani kikweli ni waga nafikiria hicho. Labda mtu pekee ambaye atakuja kutusaidia kutuambia njia za kupita labda ni Diamond. Haja atuambie jamani, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Labda yeye. Lakini kwa akili za wasanii wetu walionazo bado tuna safari ndefu sana. Labda yeye aamue kukaa chini aseme, yo, ili tuweze kufanikiwa tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa. Tupate wasanii wawili watatu ambao wanaenda mbali. Yeye ndo anaweza kuja kutuambia siri ni nini. Mtu pekee ambaye atatuambia siri ni nini ya kupata wasanii watatu kwenda nje, labda Diamond kabisa. Sababu kila nikitazama hali ilivyo, wasanii wameridhika, wasanii hakuna movement wanafanya. Kila nikitazama hivi, kila nikigeuza jicho, geuza huku, hakuna. Sasa hilo ni tatizo. Ndio maana nasema mtu pekee kuja kutupa siri, labda Diamond aamue kutupa siri tupite njia gani. Anyway, mimi naitwa Almando bwana, nyuma ya kamera ni Mbanga bwana. Tukutane siku ya Jumatano kwenye recap. Ciao.